Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana kwenye MCL Digital kwa ajili ya kupata MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa. Karibu. Leo ni Februari 13 mwaka 2019. Nikupe yaliyojiri nje na ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Mbunge wa Iramba Magharibi CCM Mwigulu Nchemba amesema amepata ajali baada ya gari alilokuwa amepanda kugonga punda aliyekuwa akikatisha barabarani. Akizungumza leo katika hospitali ya Mkapa jijini Dodoma anakopatiwa matibabu, Mwigulu amesema alikuwa akitokea mkoani Iringa kuelekea mkoa wa Singida kuhudhuria kikao cha kamati ya siasa ya mkoa huo.
Naendelea vizuri, nimepokelewa vizuri. Nilikuwa naelekea Singida, kuna kikao cha kamati ya siasa na wabunge wote wa mkoa. Sasa nilipata wito nikiwa narudi tokea Iringa, kwa Iringa nikiwa narudi, sikuwa naangalia mbele, nilikuwa naongea na simu kama sikosei. Ghafla wakakatiza punda si wakuwa watatu, kitu kama hicho. Mimi sikuwa nimeona, nilishtuka tu dereva alivyotoa ishara kwamba kuna kitu cha hatari. Kwa hiyo ilikuwa ni kile kitendo cha kufumbua macho tu hivyo mara moja hivyo, yani kwamba alivyotoa alert ile nimeconcentrate tu hapo hapo na ndo tukawa tumeshagongana.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga Februari 21, 2019 kumsomea maelezo ya awali msanii wa filamu nchini Wema Sepetu. Hatua hiyo inatokana na upelelezi wa shauri hilo kukamilika na hivyo upande wa mashtaka kuiomba mahakama hiyo ipange tarehe kwa ajili ya kumsomea mshtakiwa huyo maelezo ya awali. Wema ambaye alikuwa Miss Tanzania mwaka 2006 anakabiliwa na shtaka moja la kuchapisha video ya ngono na kusambaza katika mitandao ya kijamii. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametoa siku 5 kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO kumaliza changamoto ya umeme kwenye maeneo yanayokosa nishati hiyo jijini Dar es Salaam. Akizungumza leo, waziri huyo ameeleza kuwa hana taarifa za kuwepo kwa mgao wa umeme, hivyo ametoa muda huo endapo kuna dosari zozote zitafutiwe ufumbuzi.
Fanya survey ndani ya siku 5 kwenye jiji la Dar es Salaam. Pita Mbezi, pita Tabata, pita Ubungo. Na kwa sababu mna simu zetu, kama baada ya siku 5 jambo inajirudia kwenye maeneo hayo, nipigieni simu. Tutachukua hatua. Kwa sababu hatuna mgao wa umeme. Umeme tunao leo, tuna ziada megawati 268 leo. Kwa hiyo hatuna sababu ya wananchi kukosa umeme maeneo ambayo kuna miundombinu ya umeme. Lakini kama kuna hitilafu mnafanya matengenezo, endeleeni kutoa taarifa in advance. Lakini kama kuna hitilafu imetokea, kimbilieni mkarekebishe. Sasa haya maeneo ya Mbezi, maeneo ya Tegeta, maeneo ya Ubungo, maeneo ya Tabata, yote ambayo yana kero, MD 5 days inatosha. Fanya survey maeneo yote. Kama kuna transformer imeungua, rekebisha. Kama kuna waya umekatika, unga. Kama kuna nguzo imekatika au imeoza, replace.
Na katika michezo na burudani, mwanamuziki wa kizazi kipya Jacob Mbunda maarufu Godzilla amefariki dunia usiku wa kuamkia leo nyumbani kwao Salasala jijini Dar es Salaam, na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Lugalo. Akizungumza na MCL Digital leo, dada wa marehemu Joyce Mbunda amesema ndugu yake aliteswa na kitu kilichokwama tumboni kwa zaidi ya siku 3 na kumfanya atapike mfululizo.
Jumapili alilala muda mrefu, alikuwa amerudi ameingia ndani amelala kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Tukasema huyu vipi, mbona sio kawaida yake? Baadaye akafungua mlango akasema naombeni barafu. Tukatoka kumpa barafu, akawa na vomit. Aache. Alivomit sana, tukamwona kachoka, tukasema tumpeleke hospitali. Jioni tukampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali wakamcheki malaria, wakamcheki sukari, wakamcheki pressure. Pressure ikawa iko chini, sukari iko juu, malaria 4. Alafu amesema tumboni Kuna kitu kiko hapa juu ya kitovu kina, yani kama anapotapika kinataka kutoka lakini hakitoki. Hospitali wakamtundikia drip kwa ajili ya kuweka sawa pressure na kwa ajili ya kucontrol sukari. Wakasema, daktari akasema asipewe dawa za malaria.
Baadhi ya wasanii waliofika msibani akiwemo Shilole au Shish Baby na Mwasiti Almasi Yusuf maarufu Masiti, ambao walifika eneo la tukio na kuingia moja kwa moja jikoni kusaidia shughuli za mapishi. Tujikumbushe wimbo aliowahi kutamba nao marehemu enzi za uhai wake.
Yeah, yeah, Zilla in the house. Yeah, Chatty man. What up, what up, what up, Sacha man? Zilla in the house, man. Sala Sala in the house.
Mwanamuziki wa kizazi kipya nchini Jacob Mbunda maarufu Godzilla alizaliwa Januari 5, 1988 mkoani Morogoro. Alianza kujihusisha na muziki mwaka 2007, amefariki akiwa na umri wa miaka 31. Na taarifa hiyo ya kuhuzunisha inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Tafadhali kutaka taarifa hizi kwa undani, nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.